Wizara ya Madini.
Serikali inayoongozwa na Mheshimiwa Rais mama yetu Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, itaendelea kuhakikisha kwamba rasilimali zetu hizi, madini yakiwemo, zinaendelea kuchangia kuinua uchumi wa Watanzania. Mheshimiwa Rais ameendelea kuchukua hatua kadhaa katika kulinda na kuendeleza rasilimali hizi ili ziweze kuwanufaisha wananchi na kuwapatia maendeleo Watanzania wote. Moja ya hatua alizozichukua Mheshimiwa Rais chini ya serikali yake ya awamu ya sita ni kufanya marekebisho ya baadhi ya kanuni za sheria za madini na kuboresha mazingira ya kibiashara na kuwawezesha wananchi na wadau mbalimbali kushiriki katika uchumi wa madini. Serikali ya awamu ya sita inaendelea kuweka mikakati ya uendelezaji wa sekta ya madini kwa wachimbaji wadogo, wachimbaji wa kati pamoja na wakubwa kwa kuongeza thamani ya madini na wafanyabiashara wa madini ili kuwezesha ushamiri wa shughuli za uwekezaji katika sekta ya madini. Ni dhahiri kwamba maendeleo katika sekta ya madini yanawategemea ninyi wadau wa ndani pamoja na wadau walio nje ya nchi. Hivyo ni serikali itaendelea kuhamasisha uwekezaji kwenye sekta ya madini kwa lengo la kufungamanisha sekta ya madini pamoja na sekta nyingine za kiuchumi ili hayo maendeleo endelevu yaweze kuthibitika, si kwa maneno bali kwa vitendo. Ndugu washiriki wa maonyesho haya, sekta ya madini imekuwa ikitoa mchango mkubwa kama wenzangu walivyozungumza. Imeleta fedha za kigeni nyingi, lakini imechangia kwenye uuzaji wa bidhaa nje ya nchi. Lakini vile vile imekuwa ikisaidia sana ukuaji wa sekta nyingine, mfano kilimo, ujenzi, usafirishaji, mawasiliano, sekta ya viwanda na nishati. Lengo la serikali ya awamu ya sita na katika mipango yake ni kuifanya sekta ya madini iweze kuchangia kwa 10% ifikapo mwaka 2020 na 25. Swala hili litafikiwa kwa sababu Mheshimiwa Rais amekwisha kuonyesha njia. Naomba niwatoe wasiwasi wachimbaji wa madini, watafiti wa madini, wafanyabiashara wa madini wa viwango vyote, walio wadogo, wakati na wakubwa, kwamba mko ndani ya moyo wa Mheshimiwa Rais. Mheshimiwa Rais anataka kuwaona mnanufaika. Mheshimiwa Rais anataka kuona vikwazo vyote ambavyo mnavidhani vipo vinafanya sekta hii isiweze kwenda mbele tunaviondoa. Ikiwa viko kwenye sheria, Mheshimiwa Rais ameshatuelekeza turekebishe sheria hizo. Ikiwa viko kwenye kanuni, basi kanuni hizo tuzirekebishe ili Watanzania waweze kunufaika kwenye madini haya.
Idadi ya wawekezaji walioingia nchini, na sikujua sekta ya madini ndio inaongoza. Katika zile bilioni 9 na kitu ambazo niliziacha Wizara ya Uwekezaji, sijui zimefika ngapi sasa hivi, ile investment ambazo zilishakuwa attracted katika kipindi cha muda wote ambao Mheshimiwa Rais amekuwa madarakani, zaidi ya bilioni 3 zimetoka kwenye sekta ya madini tu. Na bahati nzuri nimeshuhudia hiyo migodi, Mheshimiwa Waziri, kuna mgodi wa Nyanzaga, ni mgodi mkubwa tu. Tulizoea zamani kwamba kuna GGM, Soziba, zile sasa tunapata migodi mipya inaingia, lakini mojawapo ni kati ya hayo matokeo makubwa. Lakini kingine kikubwa ambacho nadhani ndio mafanikio makubwa ya serikali ya awamu ya sita ni ongezeko kubwa la mauzo ya nje, yani exports, bilioni 11.2 kama mauzo ya nje. Ndunguru yuko hapa, ametoka Wizara ya Fedha, atatukumbusha ni mwaka gani tuliwahi kufika figa za namna hiyo. Kwa hiyo hayo ni mafanikio makubwa, lakini cha muhimu kwenda kuzungumza, dhahabu peke yake inachangia 40% ya mauzo ya nje. Kuna vitu tunaita exporting goods. Kwa hiyo tunaona umuhimu wa maonyesho haya, tunaona umuhimu wa mkoa wa Geita. Mengine mengi yatazungumzwa, lakini mimi kwa haya nilisema ni ya highlight, lakini tunasema tunakwenda vizuri. Ile kuifungua nchi, nilikuwa naangalia hata ripoti za kimataifa, wanasema Tanzania ni kati ya nchi 8 Afrika ambazo wawekezaji wanavutiwa nazo. Kuna tofauti ya kuvutia wawekezaji na kuvutiwa. Na hiyo wamefanya Deloitte, sio serikali, sio sisi. Wanasema katika nchi 8 ambazo wawekezaji wanavutiwa kwenda. Na wanasema ni kwa sababu gani? Ni kwa sababu ya mageuzi makubwa, na wanaona ile confidence ambayo imejengwa na Mheshimiwa Rais katika kufanya mageuzi makubwa katika biashara na katika kuvutia wawekezaji.
Wizara ya Madini.